Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, kwanza niwapeni hongera nyote Waislamu wa Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla, lakini vile vile wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, Shi'atu Ali Muhammad Mashia, kwa kufikiwa ni mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Hongera kwa taufiki hiyo tuliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao ndio tunauanza kuingia, tunaanza kuufanyia kazi. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao Mungu ametuambia ya kwamba mmefaridhishiwa kufunga katika mwezi huu kama ilivyofaridhishwa funga kwa wale waliokuwa kabla yetu, ili tuwe wacha Mungu. Moja ya mambo muhimu katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hususan kwa mwaka huu wa 1445 Hijiria, mwezi huu wa Ramadhan uwe ni Ramadhan shahru rahmati liljamii, uwe ni mwezi wa Ramadhan mwezi wa huruma kwa watu wote. Iwe ndiyo nembo yetu, iwe ndiyo shiari yetu, mwezi wa Ramadhan mwezi wa huruma kwa watu wote, iwe ndiyo nembo yetu, iwe ndiyo kauli mbiu yetu. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa leo na wakati tuliokuwa nao ni wakati unahitajia huruma kwa watu wote. Ni mwezi mzito unaokuja mbele yetu, mwezi ambao tunauingia ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mwezi tunaouingia ni mwezi kama anavyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hutuba yake mbele za masahaba wake wakati akiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, aliwaambia masahaba ya kwamba mwezi huu tuliokuwa nao wa Ramadhan ni shahrullah, ni mwezi wa Mungu. Sasa virozo na maajabu, miezi yote ni ya Mungu, lakini huu kwa nini uitwe wa Mungu? Ni kwa sababu si mwezi wa kawaida. Alafu akasema Mtume kwamba ni mwezi uliogubikwa ni rahma, ni mwezi uliojaa maghfira, msamaha, ni mwezi ambao ni afdalu shuhuri, ni mwezi bora kuliko mwezi wowote, ni mwezi ambao sisi ni wageni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nembo yetu na shiari yetu na kauli yetu ya kuhubiri katika manabiri zetu iwe ni Ramadhani shahru rahmati ljamii. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa huruma kwa watu wote, huruma kwa mafakiri, huruma kwa maskini. Kwenye kipindi hiki ambacho ni wajibu wa wafanya biashara kuhakikisha hawapandishi bidhaa ili kuwasaidia mafakiri na maskini, ili kuwasaidia watu wanaofunga. Si sawasawa bidhaa kupandishwa kupita kiasi, kinyume na bei iliyowekwa elekezi, ni kinyume na taratibu na ni kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyotaka. Kwa hivyo huruma kwa maskini, huruma kwa mafakiri, lakini vile vile huruma kwa yale yanayotokea leo katika ardhi ya Gaza, kwa yale yanayotokea leo katika ardhi ya Palestine ambayo yamenyamaziwa, hakuna anayeyasema. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan Uwe ni mwezi wa kumlilia Mungu, ni mwezi wa kuzitaka nchi zetu na kuzitaka jumuiya za kimataifa zipeleke mkazo, zielekeze nguvu kuhakikisha vita hii dhidi ya Wapalestina waliouawa zaidi ya 30,000, vita hii inasimama haraka iwezekanavyo. Vita hii dhidi ya watoto na wanawake na wazee inasimama haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni shahru rahmati liljamii, uwe ni mwezi wa huruma kwa watu wote, kwa masikini tuliokuwa nao, kwa mafakiri, lakini kwa wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na kwa vita vinavyoendelea katika ardhi ya Palestine. Mwezi wa Ramadhan uwe ni mwezi wa huruma kwa watoto. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ale anatuambia ya kwamba irhamu sigharakum, wahurumieni watoto wadogo, wahurumieni wadogo. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani huruma ni maradufu kuliko miezi mingine ya kawaida. Lakini katika jamii yetu ya Kitanzania vile vile tunao watu wanaoitwa mayatima. Ni kipindi muhimu cha kuwahurumia watu hao, rahmatun lilaitam, mayatima ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametueleza wazi wazi akisema, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, akaishiria vidole viwili, mimi na mtu anayemlea yatima ni kama hivi peponi, tutakuwa pamoja, tutakuwa mahala pamoja. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni shahru rahmati liljamii, ni mwezi wa huruma kwa watu wote. Lakini wako watu wanafunga kwa sababu ya hali na matokeo mengine wanashindwa kufuturu. Watu hawa waonee huruma, tuhakikishe watu waliofeli katika safari, abnau sabil, mtu amesafiri ameshindwa kurudi kwake, basi iwe ni sababu ya kuweza mtu huyu asishindwe kufutari. Mtu aliyekosa futari, aliyekosa futari, basi tuhakikishe kama jamii ya watu wastaarabu, mtu huyu anao uwezo wa kufutari, tupambane mpaka aweze kufutari. Asifunge mtu akabakia katika ardhi hii na nchi hii na sisi tupo, alafu mtu huyu akashindwa kufuturu. Na hapa natoa mwito kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wakubwa, wafuasi wa Ahlul Bait, wafanyabiashara wakubwa Shiatu Ali Muhammad, wahakikishe kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, sukari, ngano, mchele, bidhaa ambazo zitawasaidia Waislamu, zitawasaidia Watanzania, basi wao wawe mstari wa mbele katika kuwaunga mkono Watanzania wenzao. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan tuliokuwa nao tuupokee kwa huruma kwa watu wote, huruma kwa watoto, huruma kwa maskini, huruma kwa wajane, huruma kwa mayatima, huruma kwa watu wanaoishi mazingira magumu, huruma kwa watu ambao maisha yao yameharibika kwa sababu ya mihadarati na kutumia madawa ya kulevya. Itakuwa ni makosa makubwa mwezi wa Ramadhan kupokelewa kwa kuvunja jungu, kupokelewa kwa kukesha kufanya mambo ya haramu, kupokelewa kwa kwenda kukesha kwenye sehemu kumbi za mziki ulioharamishwa na Mungu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha mwezi wa Ramadhani kupokelewa na mizozo ya kifikihi ambayo naamini ni mizozo iliyotengenezwa. Mfano, mzozo ambao kila mwaka unazungumzwa kwamba kufunga, je, tufuate mwezi wa Saudi Arabia au tufuate mwezi, kila watu wafuate mwezi wao. Mimi naamini mambo kama haya ni mambo yaliyopitwa na wakati. Wewe unayeamini kwamba lazima ufuate mwezi wa Saudi Arabia, fuata mwezi wa Saudi Arabia. Wewe unayeamini kwamba lazima ufuate mwezi wa BAKWATA, mwezi wa Tanzania, fuata mwezi wa Tanzania. Lakini isiwe ni ishu kwamba mimbari za Waislamu zimegubikwa ni mwezi wa kimataifa au ni mwezi wa kitaifa. Naona ni mambo yaliyoingizwa na mustaamirin, yaliyoingizwa ni wapinzani wa Uislamu katika kututoa katika malengo. Kipindi hichi ambapo watu zaidi ya 30,000 wanauawa kila siku inayokwenda kwa Mungu, ni kipindi cha kutaka vita hivi visimamishwe na wala sio kipindi cha kupokelewa mwezi wa Ramadhani kwa mizozo na mivutano. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie huruma kwa matajiri waweze kuwasaidia maskini na wasiokuwa na uwezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili watu wote waweze kufuturu. Lakini pia namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanya biashara wasipandishe bidhaa Kwa sababu ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuleta kheri na baraka na taufiki, na nchi yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuipa amani, utulivu, mshikamano, ili tuweze kuimaliza Ramadhani kwa kheri na kwa baraka na taufiki. Na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na baraka aweze kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kheri, amuwezeshe yeye na wale wote wanaomsaidia katika kazi zake, awape taufiki. Mungu awalinde kwa yale macho yake mawili ambayo hayalali wala hayasinzii. Ramadan Karim, Ramadan shahru rahmati liljamii, Ramadhani mwezi wa huruma kwa wote. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.